Habari za wakati huu mtazamaji wa Toka Zamani TV, leo ikiwa ni Agosti 1 mwaka 2021, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho zile habari zilizopewa kipaumbele kunako magazeti ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tunaanza udukuzi Jumapili ya leo ya tarehe 1 kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni CHADEMA kupinga kesi ya Mbowe, yatangaza mbinu za kumwokoa, yatoa maelekezo kwa wanachama nchi nzima. CCM ya mshangaa Mnyika, wanasheria wachambua msimamo wa CHADEMA. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika ujumbe wa Askofu Chilongani chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa pili. Adaiwa kumuua baba mzazi na kumzika kimya kimya, habari katika ukurasa wa 9. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni mama anayekamua lita 40 za maziwa yake mwenyewe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini mmiliki wa hoteli ya Peacock afariki, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika LATRA yazipiga stop daladala kupandisha nauli, habari katika ukurasa wa 2. Lakini katika michezo Mwananchi limeandika Yanga SC yashusha mashine yenye kazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 28 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumapili ya leo limeandika kilichojificha hasara ATCL, uongozi wa shirika waorodhesha vikwazo, Rais Samia akiri, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe limeandika viatilifu feki vya naswa, wafanyabiashara kukiona, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika namna ya kuepuka wakwe ndugu kuingilia ndoa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mafuta ya mawese, furahia ngozi laini inayoita, habari imeandikwa katika ukurasa wa 14. Lakini askofu aona shida elimu chanjo ya korona maeneo ya vijijini, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Nipashe limeandika polisi mbaroni kwa tuhuma kutorosha madini dhahabu, habari katika ukurasa wa 5. Lakini katika michezo, Yanga Bullets majaribuni leo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi wahoji ukimya kamati ya marekebisho tozo za miamala licha ya Rais Samia kuagiza itoe taarifa Julai 29, hadi leo sasa haijaeleza chochote kuhusiana na jambo hilo. Walalamikia kuendelea kuumia na kuomba tozo mpya zisitishwe na kutumia za zamani hadi zitakaporekebishwa. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Tanzanite ghafi chini ya gramu 2 ruksa kusafirisha nje ya habari katika ukurasa wa 5. Mwandishi Masauni aridhishwa na utendaji NIC, ahukumiwa miaka 30 jela kwa kukutwa na bangi, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti ya Jamvi la Habari, gazeti lako limeandika ujenzi wa zahanati uliokwama kwa miaka 17 wakamilika, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Tulitazame sasa gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo ya Agosti 1, habari iliyopewa kipaumbele ni mabenki kujaza wananchi noti. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo likiandika Watanzania wanaoishi nje watoa ushuhuda wa chanjo ya korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Shaka aishukia CHADEMA iache kuhadaa jumuiya ya kimataifa, habari katika ukurasa wa 7. Mbeya wamtaka Mbowe apishe damu changa, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti hili la Mzalendo. Mzalendo limeandika shilingi trilioni 1 zitaimarisha uchumi wa wananchi mmoja mmoja, mabenki na taifa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Lakini habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo ni bodaboda sasa rasmi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Mwandishi mkongwe Steven Mganga afariki, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo lilivyoandika Mzalendo Agosti 1 leo Jumapili. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitupia jicho sasa gazeti la Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni manispaa yavunja mkataba na Green West ni kwa kushindwa kutekeleza jukumu la usafi. Habari katika ukurasa wa pili. Hemedi, serikali inathamini mchango wa wasanii. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika shirika la saka meli mpya ya abiria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Serikali yarasimisha usafiri wa bodaboda. Habari katika ukurasa wa 3. Wanawake waitwa kusoma ukocha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Hii ni habari ya michezo katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika mwamba umetua, sema ni miguu itakayoongea, pacha ya Ruiz naye ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Dewji amjaza mkwanja Gomez alishtukia dili la Kaizer Waarabu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mdamu kutibiwa nje ya nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Grealish kwanza kisha Ken. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika kirafiki Jumapili leo Arsenal versus Chelsea saa 11 jioni pale Emirates nchini Uingereza. Na hapa head to head ziko rekodi za mechi kati ya Lille na PSG, Arsenal na Chelsea. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize kwa kulitazama gazeti la Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wananchi mpo, mashine mpya imetua, ahidi furaha Yanga, Makambo naye yupo njiani anakuja. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakala funguka, hatma ya Kagere Simba ipo hivi ipoje? Gazeti la Sports Extra limeandika kwa uzuri zaidi. Lakini Azam ya sajili jembe la maana, Simba Yanga zaipa TFF milioni 12, kiungo Rasta asaini Yanga. Kiungo gani huyo? Gazeti hili limeandika kwa urefu zaidi. Simba wanaunasa mkataba wa Peter Banda, mwenyewe ataja siku za kutoa bongo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ikumbuke leo ni Agosti 1. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua, na hivi ndivyo ambavyo yameandika magazeti ya leo. Jipatie nakala yako ya magazeti ya Tanzania siku hii ya leo, usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Asante kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya kama wewe ni mpya kupitia hapa katika kurasa za magazeti ya Toka Zamani TV.